Kwanza nishukuru tu kwamba rais ni mwenye busara, liliona hili. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais, ameshusha mioyo ya wananchi. Kile kitendo tu cha kwamba tukae mezani, tunampongeza rais na wananchi wamemshukuru sana. Hii ni hekima rais. Sisi tuko tayari kukaa mezani, hatupingane na rais wetu kwa maagizo yake. Na niombe kwamba pamoja na maneno mengine ya kusema kwamba sisi tumevamia, hatujavamia, nikikanusha. Na kukanusha kwangu ni kwamba hilo limeongelewa na Waziri Bashe. Nimwombe tu kwamba kulikuwa na taratibu za urejeshaji. Sasa kama sisi tulivamia, alikuja kuturejeshea Lukuvi eneo letu, mbona alihusisha viongozi? Viongozi waliohusishwa ni kama wafuatao. Lazima tuweke kitu sahihi. Akiwepo mkuu wa mkoa ambaye ni yupo sasa, mbunge wetu ambaye ni spika alikuwepo, ambaye ni mbunge wetu ambaye ni spika, alikuwepo meya wa jiji, alikuwepo mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji la Mbeya mjini na watendaji wake, mkurugenzi wa kilimo pamoja na watendaji wake. Na akahojiwa mkurugenzi wa kilimo kwamba leo hili ukubali eneo kurudisha kwa wananchi, akakubali kwamba nimekubali. Sasa ni hili, kama mkurugenzi wake alikubali, sasa kwa nini apingane na mtu wake aliyemweka ambaye ni mkurugenzi alikubali mbele ya wananchi na viongozi wote? Kwa hiyo niomba kwamba hili, niombe tu kwamba serikali itambue kwamba wananchi sio wavamizi. Hatujavamia, tuko kihalali. Si kweli. Kukaidi kikao cha kwanza alituita mheshimiwa mkuu wa wilaya, ila sikumbuki tarehe, tulikwenda kwenye ofisi yake na wajumbe wangu. Kikao kile kilifanyika. Baada ya kikao tukaja kwenye mkutano wa wananchi. Na hicho aliponiita, alipotuita sisi, alipiga simu. Na niombe tena lingine ni kwamba alileta tena barua ya wito ya kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya nikiwa na wajumbe wangu. Hilo sisi lilikuwa ni swala ambalo lilikuwa limefikia kwamba wajumbe walikuwa hawapo. Alitupa ile nipata ile barua kama muda saa 8:30, akasema tufike saa 3. Sasa wale wajumbe wakawa hawapo. Nikaomba uzuru kuomba ruhusa kwa mkuu wa wilaya, na barua yenyewe ni hii hapa ambayo tuliandika tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2023 ya kuomba ruhusa. Atuite siku zingine wajumbe wakisharejea kwenye mazao yao, wengine wapeleka watoto shuleni. Kwa hiyo hili sio kwamba tulikaidi, tuliomba ni sahihi, kwa sababu tungekaidi tusingejibu kitu chochote. Hilo la kukaidi, kama mtu hajakuandikia maelezo yake ya sababu, ndio amekaidi. Lakini tukafika kwake kule na kusainisha barua yetu, hiyo hatukukaidi. Ila niombe kwamba sisi hatukukaidi.